Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Hadithi ya al-Imam Muslim ameiandika kwenye sahihi yake ya kwamba anna rajula zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu ala madrajatihi malakan qala aina turidu qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya qala hal laka alayhi min ni'matin tarbuha qala la ghayra anni ahbabtuhu fi llahi azza wa jalla qala inni rasulullah ilayka bi anna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Na naamini hadithi hii ndio itatubeba wote ambao tumekuja hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie tuingie kwenye hadithi hiyo, kwamba Al-Imam Muslim ameandika hadithi hiyo, ni hadithi ya 2567 kwa wale wenye kurejea hadithi kama hiyo, kwamba anna rajula, mtu mmoja kama bwana Mieka hapa, si ndio? Wewe si ni mtu mmoja? Mtu mmoja ambaye inaweza kuingia kwa yoyote. Mtu mmoja zara akhallahu fi qaryatin ukhra, alimtembelea ndugu yake katika kijiji kingine, katika mji mwingine, kama sura ambavyo nyinyi mmekuja miji mingine kuja kwenye mji huu. Wakati huyu bwana anamwendea ndugu yake kwenye mji mwingine, kwenye kijiji kingine, kwa ukubwa wa lile jambo la kutembelea ndugu, fa arsadallahu ala madrajatihi malaka, Mwenyezi Mungu akamwekea yule mtu katika yale mapito yake, ile njia yake, Mungu akamwekea malaika njiani. Arsada, yani malaika anamvizia yule jamaa, anatoka kijiji kingine anakwenda kijiji kingine kwa lengo la kumtembelea ndugu yake. Mungu akamwekea malaika njiani. Nadhani tuelewana vizuri, kuonyesha uzito wa hili jambo, mpaka Mungu anaweka malaika njiani, anamsubiri huyu bwana anayemtembelea ndugu yake mji mwingine. Falamma ata alaihi, huyu bwana anayemtembelea ndugu yake alipomfikia yule malaika, na yeye hakujua kama ni malaika, namna mwalimu alivyoeleza. Qal, yule malaika anamuuliza huyu bwana anamtembelea ndugu yake, aina turidu, bwana unakusudia wapi, unakwenda wapi? Qal, yule jamaa akajielezea akasema, uridu akhali fi hadhihi alqarya, mimi namkusudia ndugu yangu kwenye mji huu, kama nyinyi mlivyotoka mlikotoka hapa Mkundulu mmefata ndugu zenu, si ndio? Lakini sisi tumemkusudia hasa ndugu yetu almarhum Sheikh Said, si ndio? Na yule bwana alijieleza, uridu akhali fi hadhihi alqarya. Qal, yule malaika akamuuliza swala la pili, hal laka alayhi min ni'matin tarbuha, je, kuna neema yoyote inayokusudia kwa hiyo bwana? Kuna masilahi katika masilahi ya kidunia ndiyo yaliyokutoa kijiji chako kwenda kijiji hicho unachomfuata huyo bwana? Kuna masilahi ya dunia? Kala la. Yule bwana akasema hapana. Hebu nisikilizeni vizuri. Yule jamaa akajieleza akasema, kilichonitoa huko Masawi mpaka Mkundulu hakuna neema yoyote na maslahi yoyote inayofuata kwa huyo bwana, ghaira anni, isipokuwa mimi ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, mimi nampenda huyo ndugu yangu, nampenda mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio nukta ambayo mwalimu alikuwa anakwenda nayo, nikaona nikazie kama nilivyotumwa, nikazie eneo hilo kwamba nilichokusudia huyo bwana nampenda tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hili waliweza sana wazee wetu. Mzee wangu Sheikh Hussein Ndoro anatoka Masawi anakuja Mkundulu kwa ndugu zake, analala hata siku tatu. Kilichompeleka ni nini? Yale mapenzi ya undugu tu. Huyu bwana anamwambia yule jamaa aliyomkuta njiani na hamjui ni nani, kumbe yule alikuwa malaika. Qal, yule malaika akajitambulisha sasa, akamwambiaje? Fa inni rasulullahi ilaika, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwako. Yani mimi si mtu kama ulivyodhania, mimi ni malaika nimetumwa na Mungu kwako. Jamaa zangu, mnaelewa hili neno? Na uzito wa kumtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah, hili Mwenyezi Mungu alimwekea mtu malaika njiani, anamwambia fa inni rasulullah. Ukaiangalia kwenye Sahihi Muslim hadithi 2567, fa inni rasulullah ilaik, mimi ni mjumbe Mwenyezi Mungu, ni malaika. Bi anna Allah, na nilichotumwa nacho kwako, bi anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu kad ahabbaka, Mwenyezi Mungu amekupenda wewe. Rafiki yangu unanisikiliza, fahari ni kupendwa na Mungu.
Yaani ukishakuwa umependwa na Mungu, wewe ndio umewini maisha. Hii Sheikh Hamadi ulivyoniambia nifanye majumuisho, nikaona hawa watu hawa tutengeneze namna ya sisi kupendwa na Mungu. Kumbe kumtembelea ndugu yako kwa ajili ya Allah, ukaacha mambo yako, hili ni jambo ambalo linapelekea wewe kuvuna mapenzi ya Mungu. Malaika anamwambia Bwana bi anna Allah qad ahabbaka, Mwenyezi Mungu amekupenda kama ahababtahu fi, kama namna wewe ulivyompenda huyo mtu na Mungu amekupenda. Sasa niwaambie jamaa zangu kwenye majumuisho, sisi hapa tujione ndio katika lile grupu ambalo Mwenyezi Mungu atupende, kwa sababu kilichotutoa huko mpaka hapa na haya mapenzi ya undugu, hatujafata mtu kwa sababu ya masilahi ya dunia. Tulichofuata sisi ni masilahi ya akhera, au sio? Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu awe ametupenda sisi. Nadhani tumeelewana vizuri. Ni hadithi na nambari nimeitaja, na uone mpaka Mungu anaweka. Na haya waliweza wazee wetu, waliweza mama zetu. Mimi wakati nakuwa mama yangu alikuwa anakuja huku Mkundulu wapi, kila safari akienda kijiji anatembea na mtoto mmoja wapo kumtambulisha ndugu zake, au sio? Mzee wangu akitembea anatembea na mtoto mmoja wapo, huyu basi ndugu yangu hapa. Kila ziara mama anatembea na huyu au mwingine, anatembea na huyu au mwingine, na wanapiga story mpaka asubuhi na ndugu yake, wanaongea tu mapenzi yale ya kupendana kwa ajili ya Allah. Hili ndio nilitamani niliunganisha nalo, na mimi ni sehemu ya familia hii. Lakini wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anapewa hii kazi, aliambiwa wa andhir ashiratakal aqrabin, nadhani zile aya za mwanzo mwanzo, wa andhir ashiratakal aqrabin, waonye kwanza ndugu zako wa karibu. Anza na ndugu wa karibu. Mwalimu Muhammad huko ameeleza Imam Muslim katika hadithi ya 204 namna alivyoipokea kwa masheikh zake, imekwenda mpaka kwa sahaba wa Mtume Abdurrahman bin Sakhar al-Yamani Dawsi almaarufu Abi Huraira. Abi Huraira anaelezea kwamba lamma unzilat hadhihi al-aya, ilipoteremka hii aya hii, wa andhir ashirataka al-aqrabin, na hapa ndo namaliza na ndo majumuisho. Ilipoteremka hii aya wa andhir ashirataka al-aqrabina, daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quraisha, Mtume aliwaita Makuraish ambaye ni nasaba yake. Na Quraishi ni nani? Mwasoma ile sira ya Mtume Fihri, si ndio? Fihri wasmuhu Quraish wa ilaihi tunsabu albutun alqurashia. Soma nyinyi mlango wa pili kwenye Barzanji. Quraish ambaye ni babu wa Mtume, ni babu wa 10. Babu wa ngapi? Mpaka hapo unaelewa ndugu wa karibu ni mababu 10. Ndio. Kwa hiyo sisi wengi kwenye somo la nasaba hatupo, tunaacha ndugu wengi nje. Mimi na Mwalimu Ahmadi hapa tunakutana na bibi wanne. Huyu hapa babu yangu mzee Ndoro Ibn Kijuu ibn Pore ibn Ikaji. Hapo kwa Ikaji ndiko tunakokutana na mwamba hapa, mjukuu wa Kidesu, mtoto wa Buli, mtoto wa Ngoja, mtoto wa Ikaji. Kwa hiyo ni bibi wanne tu. Sasa wale andhira ashirata al-aqrabina, Mtume alisemaje alipopanda pale mlimani kwenye hiyo hadithi niliyoitaja ya 204? Alipopanda Mtume pale mlimani, alipoambiwa waonye ndugu zako wa karibu, alianzaje? Akasema ya bani Kabi bin Luai, ya bani Kabi bin Luai anqidhu anfusakum, enyi kizazi cha Kabi bin Luai, ziokoeni nafsi zenu na moto. Kwa hiyo Mtume alianza na ndugu zake. Kwenye vikao kama hivi tuwe tunakaguana kwenye familia, kuna matariku swala wangapi? Si tuna jamaa zetu tunawakaba kwa ajili ya michango ya dua tu, lakini wanakwenda motoni, tunaona hawaswali na wanakwenda motoni.